Iko mkono wa Mungu unatembea juu yako. Sema nitakwenda tena mbele. Usiwakubali watu walioshindwa. Mtu aliyeshindwa na maneno mengi. Kwanza maneno mengi ya kuvunja moyo. Na amejifunza maneno mabaya ndiye anayo. Na yeye anatunga maana kila siku angalia, aliyoko tayari kuangalia, anajitungia hila. Yaani njia zao ni kutunga tu hila, ni mabaya tu. Yaani wale wao usikae nao. Na leo kama unakaga nao, leo unakata mguu. Umenikasirikia hapo? Sikiliza. Kama unakaa na watu wanaotunga maovu, wenye hila, wasiomtaka Mungu, leo unakata mguu. Nabii ameshasema imetoka hiyo. Sema imetoka hiyo. Sema Mungu nisaidie. Maanake wale kwao hakuna amani. Kila anayepita katika njia hiyo hakuna amani kwake. Hata ijua njia ya amani maisha yake yote. Sababu wale wameshakosa amani, wameshakosa amani. Njia ya amani kwao hakuna. Ndio maana leo kanisa imeshavurugwa, kanisa ilipovurugwa, kanisa limenyamaza kimya. Sisi kazi ya waasi na wazushi ni kuharibu. Ndio kazi yao wamepewa, na alipewa na nani? Na shetani. Lakini Mungu amewaacha wakae ili waone kwamba kila wanachokifanya haitafanikiwa. Maana Mungu aliye hai, aliyelikia kanisa lake, aliyemtoa Yesu Kristo, kanisa la Mungu halitavunjika. Litakwenda mbali, litakwenda viwango vingine, maana mkono wa Mungu ipo juu ya kanisa. Sema nitashinda. Sema nitashinda. Bado sijasikia. Sijamwona mtu mmoja ambaye anasema hapa nitashinda, hapa mimi. Hii majaribu niliyokuwa nayo hapa kwa nitainuka tena. Haleluya. Sijamwona mtu mmoja anasema yaani mimi kumbe ni vita mapito. Kumbe habari njema ninayo. Kumbe mimi sitaki mwenyewe. Leo nakutana na wazushi. Sema natoka kwa wazushi leo. Haleluya. Kuna vipindi vya kukaa kwao, kuna vipindi vya kutoka. Ndio maana watu wakija makanisani huwa kuna vipindi vya kukaa na vipindi vya kutoka. Wao hawakaagi kwa sababu sio kwao huku. Ndio maana Yohana anasema kwamba okay, walikuwa kwetu lakini hawakuwa wa kwetu. Wangekuwa wa kwetu wangekaa kwetu. Kwa wale wao kazi yao ni kuharibu. Wao kazi yao ni kwenda pale, leo kuna nini pale, wanakwenda makao, wanaharibu. Ndio kazi yao, ndio kazi yao. Maana ndivyo walivyowekwa. Lakini kuna saa inakuja, moto wa milele itawakia milele. Usijifunze njia yao hata dakika moja. Na kama leo umejifunza njia yao na kutenga na wao, maana njia yao inakimbilia kumwaga damu, na anayepita katika njia hiyo hajui amani. Leo nakutangazia, toka hapo, maana sio kwako. Mkono wa Bwana iko juu yako. Sema nitatoka, nitakwenda viwango vingine. Haleluya. Jamani, sikiliza, kipindi hichi ni kigumu. Lazima ujue nyakati zako imewekwa nini. Wakati wako Mungu ameweka nini? Ameweka utukufu. Unapoona mtu anavunja moyo, sikiliza, katika imani yako ujue kabisa huyu ametumwa na Ibilisi na lengo lake ni kuangusha. Anasema hivi, hawalali mpaka wamemwangusha mtu katika cheo chake. Wao hawalali mpaka wamemwangusha mtu. Ndio kazi yao. Sasa miguu yao daima ni kuangusha tu, ni kutafuta leo mwasi mwenzao, na ni wepesi mno, ni wepesi wa kutembea, ni wepesi wa kupiga simu, ni wepesi wa kushawishi. Ndivyo walivyowekwa. Wale wako nao ukakamatwa, ushakamatwa, njia ya amani hautajua maisha yako yote. Mimi nakutangazia amani, amani kwako hakuna. Na nikasirikia tu. Anatangazia hata amani kila siku, maana hata hamna kitu. Unataka nini? Unataka Mungu akushie baraka? Akushie nini? Baraka nao mimi. Unapotea sauti yangu, nayo baraka tayari. Na ninapoachilia kwako inakuja kwa sababu miguu yangu inabeba mema. Kama inabeba habari njema, ikishuka kwako kila kitu chako kinawezekana. Amen. Sema kuanzia leo habari mbaya kwenye mguu wangu toka, habari njema karibu. Kuna kitu kingine ndani yako leo. Vita vya kanisa ni kujua siri ya ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho, sikiliza, imetupa kila kitu. 21, najifunza kwa watu walioshindwa. Mtu aliyeshindwa na mambo mengi, lakini maisha yako yote kujifunza kwa walioshinda, utashinda na wewe. Kwa nini? Miguu yako inapokaa sehemu ya ushindi, lazima utatembea ushindini. Hata kama umechelewa miaka mingapi, usiogope. Mungu ni mwaminifu. Mkono wa Bwana itakuinua tu. Hata kama wamekubebesha mizigo mizito miaka yako yote, usiogope. Iko saa utatua. Wao watabeba milele. Wewe ni wa kitambo tu. Hiyo mizigo unaibeba, labda shida ya mateso fulani unaopitia ni ya muda tu. Iko saa utatua na watabeba wao milele. Wewe utakaa kwenye raha milele. Maana miguu yako haitajikwaa tena. Maana mguu wako haitateleza tena. Maana mkono wa Mungu unatembea juu yako. Sema niko tayari kwenda viwango vingine. Mpaka sijasikia mtu mmoja anasema ndio. Wakapanda tamani kuvuka. Wakapanda tamani kuvuka bahari. Kabisa. Mbele yako kuna nini?
Mbele kuna nini? Mbele kuna nini? Unaona nini kwenye macho ya maji na ya damu na nyama? Sema kushindwa. Lakini nakutabiria leo kushinda. Usidanganye wakati unaona baba, kweli naona magumu. Haya sijui kama nitavuka. Hii kweli hii hapana kwa kweli. Hii sijui. Sijui imekuwa nyingi. Lakini nakwambia yote yanawezekana kwa kiamini. Miguu inabeba habari njema leo inakwambia utavuka. Utavuka hata korongo refu namna gani, utavuka hata kama imewekwa maji kiasi gani, hiyo maji Bwana atafanya njia pasipo na hiyo njia, hiyo maji haitakugarikisha. Hata kama imewekwa moto mkubwa inayototana, moto mkali sana, hayo moto haitakunguza wala mwali wake, maana mkono wa Bwana utakushikilia. Kama kina shida kabisa na nani? Haleluya. Mkono wa Mungu hajapungua. Shida moja iko kwako, maana unaangalia watesi na wazushi. Na leo kwa jina la Yesu, wale wazushi wanaokuja kwako nimekata miguu. Akaja kwako tena kwa jina la Yesu. Sema akaja kwangu tena. Wala simu yao hawatakupigia tena kwa jina. Hata utaona simu yao tena. Utaona simu ya amani kuanzia leo. Utaona simu ya mtu anakuambia nataka nikupe dili ya pesa, nataka nikupe dili ya kutoka hapo ulipo, nataka nikupe kazi nzuri, nataka nikupe biashara nzuri, nataka nikupe mpango mzuri ambaye itakuvusha hapo ulipo. Sema amen. Hiyo simu ndio upokee. Jesus name. Sema nakwenda viwango vingine. Kuna mtu anatoka jamani. Shida moja, usikwame mahali. Adui zako ni wengi, lakini usiogope. Mungu tulionayo naye ni mwingi, ni mkubwa mno kuliko wao. Tulionao ni wakubwa kuliko wao. Wakwao ni wachache, wao tulionao ni wakubwa, ni wengi kuliko wao. Wanakutishia juu ya imani yako, wanataka kumfilisi kumaliza. Hamalizi mtu hapa, maanake mkono wa Mungu uko juu yako bado. Amen. Amen. Ukisikia madhabahu inapigwa vita, hiyo ni madhabahu ya Mungu. Sio tu yaani hiyo ni madhabahu ya Mungu. Ibilisi amenyanyua majeshi yake. Piga, lakini siku moja watazimika Mungu. Utakuwa kwamba Mwozi macho yale. Ile kutembea tena hamna, imefunika Mungu. Makao. Iko sasa inakuja. Tupambane pamoja. Maana mkono wa Mungu haujapungua kwako. Ndio maana kusoma hii Zaburi hii Isaya 59 sema tazama mkono wa Bwana hujapunguka hata usiweze kuokoa. Kinacholeta shida ni maovu. Sasa ni dhambi, maana umekaa na waovu. Mungu alimtokea siku moja Yehoshafati. Yehoshafati alikaa na mtu mmoja alikuwa anaitwa ambaye huyu mfalme aliletea Israeli shida sana. Sasa Mungu anamtokea, anamwambia Yehoshafati, imekuwaje ukakaa na mtu mbaya kiasi hichi, ambaye huyu jamaa ameniuzi kiasi hichi miaka yote? Imekuwaje ukakaa kwake? Kama leo usingeangalia uchawi wako, ningekuwa wewe. Alimsaidia mtu ambaye aliwapiga manabii, aliwapiga watumishi wa Mungu, aliwapiga makuhani, alimwaga damu za watu kwa mkono wa mke wake. Akataka kwenda kusaidia vita. Huyo mtu mnaambiwa kabisa alikuwa anaitwa Ahab. Ahab alikuwa mfalme katika Israeli na alikuwa mfalme mzuri sana, lakini ghafla alipomwoa mwanamke anaitwa Yezebel ambaye alikuwa mkorofi, mwanamke alikuwa na roho mbaya, alikuwa na miungu ya kwao, akamkamata akageuza moyo wake. Moyo wa Ahab akaambatana na mke wake. Akaamua Nabothi mtu wa haki kwa sababu ya kunyang'anya shamba lake. Alipomuua hajaacha, akaua manabii wa Bwana. Eliya akamtokea. Kama Mungu amesema hivi, okay, wewe umeua manabii wa Bwana, umegeuza manabii wengine kuwa upande wako. Kwa sababu Yezebel alikuwa anawanua manabii kabisa. Anamwambia nabii, wewe nabii, wewe posho yako unapokea shilingi ngapi? Mimi napokea kwa kila mwezi napokea posho 3,000. Wewe mjinga nini wewe? Nitakutosha na watoto wako? Wewe kichaa. Ambia, inatosha tu. Nafanya hivi kwa sababu nafanya kazi ya Bwana. Anasema mimi mkimtumikia Mungu wangu na walipa mara 100 hiyo. Kwa sababu ana hela, maana kuna hela kwenye hazina yake. Mara 100. Sasa, kabisa. Kwanza namuuliza una madeni mangapi? Madeni moja mbili, nalipa yote. Sasa sio waabudu kwenye madhabahu yangu. Manabii, Mungu kwa heri. Tafuta pesa. Bali wewe ndio Mungu. Bali wewe ndio Mungu. Okay, akabadilisha makuhani, akabadilisha manabii zaidi ya 30,000 katika Israeli. Mungu akaghadhabika. Eliya akabaki na Manabii 7,000, lakini alikuwa hawajui Eliya bado wale watu. Eliya anatokea. Anamtokea hao. Anamwambia kwa kuwa dhambi imekuwa mwingi na uchawi wa mke wako umekuwa mwingi na damu inalia, nafunga mvua miaka 3.5. Haitanyesha. Mpaka kwa neno langu. Hakuna. Hey. Mvua ikakata. Ikakata network. Wale manabii wakajificha kwenye korongo, kwa sababu Yezebeli alikuwa akimkuta mtu anayemuita Mungu anamchinja. Wakaficha na mtu mmoja anaitwa Obedi, akaanza kuwatunza na maji kidogo na mkate kidogo. Elia mwenyewe akaenda kutunzwa na kunguru. Elia alikuwa mkorofi mpaka analetewa chakula na kunguru. Elia alikuwa mkorofi sana. Unajua maisha ya Elia siku hizi, upate ufahamu kidogo. Kama nataka kujua maisha ya Elia, si mtasomaga? Lakini Elia alikuwa mtu mkorofi sana, lakini sitaki ukorofi wake kwa sababu ni mbaya. Siwezi nikafunga niteseka alafu kwa jina mchawi ni afe. Mchawi ni afe, aache watu. Watu wamekosa kitu gani? Sababu aliwapiga watu, hukumu watu ambaye anayenunua ni huyu jamaa, huyu Yezebeli. Kufa Yezebeli? Namua Yezebeli, alafu watu wanakombolewa. Sema amen. Mungu akamsikiliza Elia. Kwa sababu Elia umefunga mvua Bwana. Mimi nakusikiliza kwa sababu nakuamini huko duniani. Elia akaingia kwenye maombi, akaanza kutunzwa na kunguru. Alafu analetewa nyama na mkate jioni. Kunguru huyo, kunguru mchafu mchafu, lakini analeta ni kunguru kabisa. Kunguru anasema kunguru alikuwa sio mtu, alikuwa ni kunguru kabisa. Kunguru kabisa. Ma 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 ma. Hiyo tabia kunguru. Ma alikuwa anamletea Elia nyama. Nyama na mkate. Sasa sijui alikuwa anaoka sawa. Anamletea hii hapa ma mchafu. Elia anachukua anakula. Maisha ya Elia alikuwa ngumu. Mtu anasema kunguru alikuwa sio mtu, alikuwa kunguru kweli. Kaa huko kisiwa kikakauka maji. Mungu akamwambia Elia, hapo utafanyaje? Kuna mwanamke mmoja yuko Sarepta, mjane mmoja ana nguvu yangu na huyu ana taa yangu. Nenda huko alafu yule mjane nikamuinua kupitia wewe. Elia huyo akapata lift huyo akaenda Sarepta. Akatua. Maana alikuwa anapata lift saa nyingine. Maana hawezi kutembea, amepata njaa na anatembea namna hii. Yeye alifunga yeye mvua. Akaenda mpaka Sarepta. Kakuta mwanamke mmoja anaokota kuna, akamwambia ndio huyo hapa. Pita lango, kwa sababu kwa nini? Kulikuwa na lango. Akafunga ile lango. Aliposha ile lango, sasa akamwona yule mwanamke anaokota kuni. Yuko na mtoto wake. Amechoka. Kimjane kimechoka. Hiyo tabia ilikuwepo. Kimechoka. Napiga miayo. Mwanangu tunakufa sisi, lakini Mungu atatokeza tu njia jamani. Lakini tunakufa. Hamna chakula tena, hakuna tumaini. Angalia watagiza kila mahali imekauka, hakuna namna. Wanatembea hivi. Sasa Elia akamwambia, we mwanamke njoo. Maana alikuwa mkorofi. We mwanamke njoo hapa. Njoo bwana wangu. Sasa alipomuona, maana kulikuwa na mavazi ya kinabii. Kulikuwa na mavazi ya kinabii, akapigia magoti. Baba yangu unasemaje? Akamwambia okay, nenda kaletea maji kwanza. Sababu na kiu. Iliangalia imani yake. Akasema sawa bwana wangu. Alipokuwa nani anasema, wewe sio kiu nayo na njaa. Jinga nini? Mimi na njaa hapa. Unataka ni Elia? Mimi nataka unitengenezee mkate. Nile kwanza nifurahi. Akamwambia kama wanangu aishivyo, sina unga, sina mkate. Isipokuwa na unga kidogo kwenye konzi. Yaani konzi kidogo. Yaani kimkono mmoja. Alafu na mafuta kidogo kwenye chupa. Alafu na jokotea na mwanangu kuni moja. Tukajipikia tu mkate mmoja. Alafu tule, subiri tukufa. Mwambia kama Mungu wangu aishivyo, hamtakufa. Nenda kanifanyia mimi kwanza. Kimbia kwanza mjinga, haraka sana. Akaenda. Akamwambia kwa neno lako nitafanya. Kapika. Mtoto anamwambia mama ni moja, anasema hakuna kuonja. Mpaka yule mtu Mungu wa mkorofi yule jamaa, mpaka aonje kwanza. Tumuone Mungu wake. Kwa sababu tulikuwa tunakufa tu. Ile akaletewa. Akaanza kula. Maana alikuwa anakaribia kuzimia. Akala. Akasikia nguvu imemjia. Akasema okay, sasa nenda kaangalia uchungu. Sawa mwanamke? Ndio mwanangu. Akakuta pipa imejaa unga, mafuta. Kama mwanangu imejaa kila kitu. Anasema hiyo ndio Mungu wa Mungu wangu ameleta sasa. Sema amen. Tumaini imeshaingia. Kwa nini ameshakubalisha mtu wa Mungu? Tumaini imefanyaje? Imeingia. Sema imeingia. Nataka nikwambie leo usikilize. Hata kama magumu yameinuka juu yako, nikija kwako yote inawezekana. Nikwambia riziki utapata hela, utapata. Sema nakamata hiyo baba, nakamata.
Sio unakaa unasema hali yangu nadaiwa madeni. Unapeleka madeni. Yaani pale kwa nadaiwa juzi, sio nalipaje hata kesho na nilikuwa natukana jana, usiogope. Natuliza moyo wako mpaka ulipe hiyo deni. Sema amen. Haleluya. Ahab alikuwa mkorofi sana. Alifanya mkorofi kuwa ni mke wake. Akajikuta Ahab amekuwa kinyume na Israeli kabisa, akawaua makuhani, akawateka makuhani, wakaweka upande wao. Ilikuwa ni kipindi kigumu cha Elia sana. Ni kigumu sana. Lakini alijipa moyo kwa Bwana. Alijipa moyo kwa Bwana. Nataka nikwambie kitu kimoja leo. Usije ukakaa na waovu alafu ukajiona uko salama. Wana uwezo wa kugeuza moyo wako. Waovu huwa unawapiga neno unachomoka. Usikae, hewa yao ni chafu. Maana miguu yao ina mbio kukimbilia damu. Wao wanatafuta damu ya mtu kuua. Wao wanatafuta amani, wao wanatafuta kuua. Na leo nakutabiria kwa jina la Yesu, kama umekaa na hao watu, Mungu akutenge nao, maana uso wako inang'aa ili amani ya Bwana idumu ndani yako. Sema amen. Kumbuka anasema hivi, wanaopita katika njia hiyo hawatajua njia ya amani. Yaani akipita njia yao tu, njia ya amani kwao itasahaulika. Mwimba Zaburi akasema katika Zaburi ya 120 mstari wa 6, nimekaa siku nyingi na mtu anayechukia amani. Mimi ni wa amani. Ninapoelekea amani, wao wanaelekea vita. Mimi sikiliza, unapokaa na watu ambao wao hawapendi amani, wewe unapotangaza amani, wao wanakutangazia vita. Na leo hii sikiliza, usikae na watu wanaochukia amani. Kaa na watu wanaopenda amani, ili amani ikae kwako. Bado sikiliza, usikae na watu wanaochukia amani. Kaa na watu wanaopenda amani, maana amani ni mlango wa Mungu kuingia kwako, ili uinuke tena kwenda viwango vingine. Sema nataka niende viwango vingine. Fanya hivi na kwenda viwango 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 vingine. Kama umeishi na mwanaume ambaye yeye ni upande mwingine, kama hataki Yesu wako, mwambie Bwana, hatuna kaburi moja, kila mtu ana kaburi lake. Niache Bwana wangu nimtafute Mungu. Kibibilia nisikilize, nikupe na ufahamu kidogo. Yaani Biblia inasema hivi, mtu aliyeamini alafu huyo mume hajaamini, akitaka kukaa naye, akivumiliana naye anaruhusiwa, lakini akitaka kuondoka anaruhusiwa kuondoka. Biblia imesema hivyo au ni maneno yangu? Huyo hafungiki kutoka. Anasema Biblia imesema jamani, ndoa ni mpaka kifo. Ni mpaka ufe unyongwe. Yesu hivi natumia maguvu ya giza na kunyonya kila siku, maguvu ya giza na kunyonya. Ukiingia tu anakuchukua nguvu za giza. Anakupeleka. Anakupeleka, anakunyonya taratibu, taratibu, taratibu mpaka bado unakufa unaisha kabisa. Unasema bwana asifiwe, nilikuwa nimeokoka zamani, nilikuwa naomba masaa matatu, siku hizi siwezi. Umejiona ni shetani fulani. Sababu kila mnapoingia nguvu inaondoka. Mnapoingia huyu nguvu inaondoka. Mnapoingia tena nguvu inaondoka. Sasa hiyo nguvu unapata wapi? Sinikasirikie na wapenda. Lazima sikilize. Watu wawili ndege wanaruka pamoja, wanaishi pamoja. Wasiruka pamoja hawaishi pamoja. Watu wawili wasipopatana hawawezi kupita katika njia moja. Njia moja maana yake nini? Ni kutembea katika suti moja. Sababu mwache mume wako, lakini angalia situation yake, anaelekea wapi? Huyu mtu ni wa Mungu au si wa Mungu? Kama ni wa Mungu, kama anaelekea wa Mungu, msaidie amjue Mungu wako. Asipotaka, chukua watu wako mapema, sio kwa nyongwa mwanangu. Kuna kunyongwa kiroho na kimwili. Kunyongwa kiroho ni mbaya zaidi kuliko mwili. Unasema kuna subiri baba kubwa nyongwa, nyongwa na kunyongwa. Amenyonga sio hapana. Amtaki Mungu wako amesha kunyonga. Ulikuwa unaweza kuomba masaa mawili matatu. Rapo shanda, ripa payanda, rika na baba. Yaani unapiga maombi, ripa sasa hivi unapiga maombi. Baba katika jina. Mia 3,000 umeshamalizwa, umeshanyongwa shingo. Umekufa wewe. Nang'ania ndoa, nang'ania, unang'ania wapi? Ni kwako wapi? Kama wako kwako unang'ania kazi gani? Kama ni wa kwako tunamkamata hapa niki. Kama si wa kwako pita kushoto. Mbona hata muangalie macho vizuri? Hamniangalie vizuri? Sikwambia mwache mume wako, usinikasirikie na kupenda. Lakini katika ulimwengu wa roho, sikiliza. Ukikaa Na mtu anayechukia amani kwa miaka mingi, huwa kiamani kako kinakufa taratibu mpaka baadaye kiamani kako kinadoni ndini chani karacha au nalala chini bwao. Anasema Mungu niko naitetea ndoa wapi? Lazima mwambie Bwana, naomba abadilike. Leo Bwana apite njia yangu. Kama Yezebeli amebadilisha Ahabu ambaye alikuwa mcha Mungu akaingia upande wake, na mnabadilisha mwanaume aje upande wangu. Kwa jina la Yesu. Nabadilisha mwanamke upande wangu. Kwa jina la Yesu. Nabadilisha network yake sasa, tuende pamoja. Tutembee pamoja, tunie mamoja, tufanye mambo mamoja. Maana Mungu aliye nayo ni Mungu wa kuokoa, na njia zinazo Sayuni zinaiomba Bwana. Hii njia ndio nayo ina njia salama. Kama ina salama, na anatakuwa ingia salama. Amen. Kama si wako kumwambia nenda kwa kwako, wa timu yako, wa type yako baba. Mimi si wa kwako. Naingia ingia. Na kutolea macho yote matatu, ya kiroho na kimwili. Inaingia inaingia.
Amen.
Sema tunaingia. Sema kuanzia leo Bwana, mimi ni wa amani.
Kuanzia leo Mimi ni wa amani.
Mimi ni wa amani.
Mimi ni wa amani.
Nataka amani.
Nataka Nataka wa amani.
Nataka wa amani. Amen. Kuna hatua unakwenda leo?
Amen.
Haleluya. Tuko namna kama kuna kitu imeingia ndani yako.
Amen.
Sikiliza. Miguu imebeba habari. Nikupe ufahamu kidogo. Kama umeolewa, unajua kabisa mwenzako ametoka sehemu fulani na ametoka sehemu ambayo sio sawa, andaa maji. Andaa maji, iombee maji. Andaa nini? Maji, iombee maji ya vuguvugu. Weka chumvi kidogo. Chumvi kazi yako ni kuondoa mapooza huo. Alafu weka taulo, mwambie mpenzi wangu leo nakupenda, weka mahali hapa hapo. Leo nakunawisha miguu ili nipatane na wewe kwa jina la Yesu. Naosha mguu wa kwanza, sema kwa damu ya Yesu, pooza, nenda huko huko. Usiingie kitandani kwangu kwa jina la Yesu. La pili hivyo hivyo, mara saba, usiingie pooza nyumbani kwangu kwa jina la Yesu. Rudi huko huko. Alafu nakwenda kumwaga ile maji nje. Wapi? Hakuna pooza litaingia kwangu.
Amen.
Nani wa mvivu namna atafanya hivyo? Mvivu huyo. Mimi mnaosha mtu miguu, mimi sinaoshi mshenzi kabisa. Ilikuwa Yesu akanaosha wanafunzi wake miguu. Ilikuwa akanaosha. Alikuwa anatafuta fellowship. Fellowship maana yake ni umoja, ni ushirika. Ushirika pamoja. Kwa nini? Miguu ndio inabeba habari. Kama inabeba habari, nisikilize. Kama amekuja jamaa ameambiwa leo na kahaba, nenda kampige leo mwanamke, umtandike umpige na ngeu. Anakuja na ngeu. Sema mwana, nitakumwaga damu wewe, nitakumwaga damu. Maana ametumwa. Na aliyemtuma. Na kinachobeba hiyo habari ni miguu. Wewe nikikwambia unaweza kusema mimi hasa, je, akinipiga makofi, je, akinipiga teke mkononi. Mtu anaweza kuanza hapo. Alipo mkorofi hivi, anachukua ile maji anamwagia. Mwanamke walisikiliza ufahamu kidogo eh? Mwanamke kiroho ndio mwenye mamlaka ya kumshika mwanaume. Au juaje? Kiroho peke yake. Hata Mungu akitaka kumkamata mwanaume, anamtafuta mwanamke. Shetani akitaka kumkamata mwanaume, anatafuta mwanamke. Mwanamke ni msikilize, ni silaha au juaje? Ni chambo. Anaweza kapiga saa yote, kapiga saa frao. Chap. Unaweza na mwanamke wewe. Ni chombo hicho. Unafika mpaka Mungu akamtafuta Mariamu, nataka nibebe mtu wangu hapa. Alianza approach muda gani? Ni muda. Sio approach siku moja. Wewe Mariamu, approach ilianza. Kusema approach jamani ni lugha nzuri, si ndio eh? Sio tena mwanamke anakuza anamwambia, wewe nataka niandae mtu wangu kwenye hilo tumbo lako. Hilo tumbo la dhambi hilo hilo nataka nipitishe uzao wangu. Kwamba sasa mimi sasa nipite hapo, nitakase hilo lango. Ibilisi alipokuwa kwenye anguko alimtafuta mwanamke. Anajua kabisa nikimpata mwanamke akiingia kwa mwanaume lazima atakula hii tunda. Maana ndio maana nimsubiri sana kwa hamu. Atatokea huyu jamaa, atatokea mama huyu mwanamke ushawishi. Nitatokea, nitapita tu hapa. Hata lazima nipite hapa. Alipopita angalia. Manake watu wengi wafahamu kwamba Adamu ilikuwaje. Adamu alibanwa kwenye kona, ilikuwa kuna namna kabisa. Ilikuwa lazima ale. Sababu mke alishakula, ameshakuwa uchi, Na ameshatengwa kabisa na Adam, na kwa hiyo ilikuwa kuna namna uzao usingetokea. Kwa hiyo ikabidi tu akala ili wafanane. Sasa ujuage hiyo siri, nakupa siri leo, nakupigia siri ndogo ndogo. Haikuwa rahisi tu, haikuwa kwa sababu tayari ameshaingia anguko, angefanyaje? Amebanwa kwenye kona jamaa, hakuna namna kwa sababu ameshakula. Kwa hiyo ilibidi tu ili afanye naye, ili tu sasa anguko imeshaingia. Mungu ajue mpango mwingine atakachofanya. Sasa hii mpango imeshaharibika, hii mpango. Mungu akasema mpango wangu nitaandaa baadaye. Akaandaa naye mpango wake hiyo hiyo. Akabisha huyo huyo alianguka, huyo huyo kabisa uzao wake. Mwanamke akatakaswa hapo, akawa ndio chombo cha Mungu sasa. Tunga namna hii jamani. Mwanamke wa kuwa chombo cha Mungu ni pale Mungu Yesu alipozaliwa kupitia mwanamke. Mwanamke akawa chombo cha Mungu sasa. Yaani kabla hapo mwanamke alikuwa chombo cha Ibilisi 100%. Alikuwa Ibilisi anaingia na kutoka na uzao wake. Anamfundisha mtoto akiwa tumboni kuwa mbaya. Ibilisi kabisa anaingia huko tumboni kwa mwanamke. Anamwambia wewe mtoto ukizaliwa leo, wewe huwa watu 10. Mshenzi wewe. Sawa? Ukizaliwa wewe, wewe mwanamke, wewe binti, zina wanaume 100 ili tuwapate nafsi zao. Wewe kijana, wewe ukiingia duniani, wewe vuta bangi vizuri, alafu upige watu ngeu, alafu uibie watu, ubake watu. Anasema hivi, wabaya wamejitenga tumboni, wamejifunza ubaya toka tumboni. Au unajua kitu kitu. Yesu alipoingia, Ibilisi akawa haingii kienyeji, kwa sababu tayari mwanamke ameshatakaswa. Tumbo lake limeshatakaswa. Kwa ule mlango sasa alikuwa anaingia na kutoka, lazima ajipange sawa sawa. Kama mwanamke ameingia kwa Yesu, sikilize, Yesu ana malaika wa Bwana anafundisha uzao wako sasa kumjua Bwana. Jamani, leo kuna watu wanamjua Yesu toka tumboni. Sema amina jamani. Haleluya. Sema mimi ni kifaa. Au juaje wewe? Lazima tu yope. Hali yangu baya, yope, yope. Acha yope hapa. Pambana na hali ngumu. Pambana, kamata mtu, mkamate mtu mweke chini ya miguu kama Delila. Jesus. Samsoni alikamata mpaka akakosa mbinu. Nakwambia hivi, Delila alimkamata Samsoni mpaka Samsoni akakosa namna ya kujitetea. Haikuwa kazi rahisi tu aeleze tungu asili yake vipi. Alikamatwa mpaka akakosa nguvu. Hakuwa na namna, ilibidi tu aeleze. Sababu roho yake ilikuwa inamuuma kiasi ambacho ilikuwa alikuwa na fadhaiko kiasi cha kufa. Yaani mpaka shujaa asikie fadhaiko mpaka kiasi cha kufa. Yaani mpaka anasikia nakufa. Yaani ilikuwa dawa tu. Yaani kupona kwake ni kueleza siri. Okay, wajua kitu kitu. Yaani ilikuwa fadhaika aliyepata ujamaa ilikuwa pona yake ni kueleza siri. Sasa kuna watu hawajaingia kwenye maumivu ya Samsoni. Mimi nimeshaingia kidogo. Nikajaribu sababu kwenye Biblia lazima nijaribu. Huyu jamaa ilikuwaje akanyang'anywa na mwanamke? Nikaingia ile maumivu aliyopata. Wewe ilikuwa pona yake ni kusema tu. Unasema na mwanamke wewe. Kama na akili timamu. Sio wala wale mbona sio wala mbaya. Peleka jamaa, peleka huko. Tumia akili. Sema na kuwa mwerevu na akili na hekima kimungu. Vitu vingapi mwanamke anaye? Moja, mbili, sema akili na nini ndio anaye. Huwa mambo ya roho na kuvuta mimi uingie kwa Yesu. Lakini hiyo vitu vitatu Mungu amekujalia automatic. Umeokoka hujaokoka unayo. Na ndio maana unaweza kukuta kahaba na mshawishi mume wako na anakaa naye hata miezi mitatu. Unamfunga nyumbani kwake. Ya kuna mmoja jinsi ameniambia mume wangu aliniaga naenda Tanga. Alafu kawaje? Kumbe alikuwa hapo jirani tu, hapo jirani yangu tu hapo alikuwa anafugwa nani? Mwezi mzima. Lakini baba anafanyaje? Ndakufa nikamwambia ufie wapi? Umeshindwa kumfunga kweli mpaka akamatwa na kahaba mwezi mzima. Hapo jirani tu hapo mtaa wa pili. Na mtu amefunga kabisa begi nzima kabisa na bele naenda Tanga kuangalia mashamba. Kumbe anafugwa nani? Wewe kahaba hatari hizi. Akasema hii akili mpata wapi watu? Mbona wanakuwa hawana? Amesha baba yangu ametaka na kahaba. Imekuwaje? Hii manyama ina akili namna hii. Shida moja katika ulimwengu roho, kanisa walokole wengi walibilisi kutafuta akili na maarifa na uwerevu. Ndoa haiko rohoni. Iko mbele ufahamu kidogo. Ndoa haiko rohoni, iko mwilini. Watakuwa mwili? Watakuwa mwili? Watakuwa mwili? Watasema watakuwa roho moja, watakuwa mwili? Watakuwa mwili? Sasa mbona unaniacha hapo sasa mwenyewe? Kuwa Ni moja, maana ndoa iko rohoni, iko mwilini. Na utafuta roho rohoni, hakunaga hiyo. Akupata ufahamu kidogo. Sababu wengi hawajui siri. Sababu unakuta mtu analama, haya, lazima utumie akili. Lazima uwe mwerevu. Lazima uwe na hekima. Vitu vyote viko hapa. Haiko hapa. Sikama leo leo ndio nakupeleka mbali. Hapa ni mambo ya Mungu. Hapa ni mambo ya mwilini. Inaingia inaingia. Inaingia inaingia. Mbona jamani mnanikasiria? Inaingia inaingia. Sema kuanzia leo natoka mahali nilipokwamia naenda mahali nilikokubalika. Unafahamu mwanamke aliye sisi, yaani samani kikaa hapa, aliye sisi ni aliyekosa akili mpya kwenye ndoa. Unapokosa akili mpya, ibilisi anaingia na kuingizia akili yake. Akishakuingizia akili yake unaharibu. Ushaharibu tayari, adui ameshaingia. Lakini ukishakuwa na akili ya kimungu, unajua namna ya kutengeneza. Na maana muhimu sana ujue kwamba huyu mtu Mungu amenipa, kama amenipa lazima nimkamate aye kwa hapo. Kama sijapewa aende kwao. Namtaka kwao. Haleluya. Sema nataka leo miguu yangu ibebe habari njema. Naye kaa naye miguu yake ibebe habari njema katika jina la Yesu. Hata sengine watoto wako, unaweza kabisa kuwa na watoto ambao wanatembea tembea ovyo. Naosha miguu. Naosha miguu. Sio watoto wako. Naosha miguu. Nasema nimesha mtoto kabisa. Tunaleta leta habari mbaya nyumbani kwako. Sasa mtoto wako anakelele kutembea nyumbani kwa jirani. Naenda kwa jirani. Naenda pale. Anakuja na habari hiyo mbaya nyumbani kwako. Weka beseni hapo mbele. Wewe umetoka kwa nani? Kwa fulani. Na miguu hapa. Kwa jina la Yesu. Habari mbaya kwenda. Habari mbaya kwenda. Habari mbaya kwenda. Haya, vaa malapa ingia huko ndani sasa. Nani atafanya kazi hiyo? Sina hiyo kazi, hiyo muda sina. Na kaka kwenye biashara mpaka saa 3 saa 4. Sijakwambia sio kila siku. Kuna sikio utasikia nani sikio. Nakwambia kabisa hapa watoto wako wametoka leo kwenye mabaya. Kuna habari mbaya imeletwa hapa. Kwa nini habari mbaya ingie nyumbani kwako? Utasikia kabisa wewe unaambia. Sababu kuna habari mbaya unaweza kuletewa na watoto wako. Hata kutoka saa ingine una amani, lakini ghafla unakosa amani. Na sio kukosa amani. Yaani ghafla kuna amani kabisa, ghafla unasikia kukosa amani. Yaani kuna mtoto ameingia nyumbani pap, unakosa amani, unasema anakufa, si anakufa, ameleta habari mbaya. Na alibebeshwa wapi? Alifungiwa huko alipo, akuletea habari. Kwa ameshakuletea habari mbaya, yaani imeshaingia nyumbani kwako. Kuna problem imeshaingia nyumbani kwako. Unakosa amani. Kwa tayari lazima upambane sasa, usema kwamba nitamtoaje pepo? Maji, nachukua maji, naweka chumvi na nawisha. Habari mbaya kwenda. Alafu ukitoa unamwaga nje, pia imeenda kwao. Utasikia umepata amani. Ulikuwa unaomba tu Mungu natupa kwa jina la Yesu akasife. Riba, riba, sio maana kimeletwa habari mbaya tu. Ni habari mbaya imeingia. Kwa lazima kama kanisa, lazima ujue taratibu ambayo Mungu ameachilia kwako. Utaratibu ambayo Mungu ameachilia kwako, miguu yako inabeba habari. Habari iliyobeba, angalia, habari iliyobeba ni habari ya mema, ni habari ya amani, ni habari ya ushindi, ni habari ya kibali, ni habari ya mamlaka, ni habari ya heshima, ni habari ya utukufu. Sema amen. Na kitu kingine yako leo jamani. Sema Yesu nisaidie. Ndio maana siku hizi yani alipokuwa anabariki, alikuwa anabariki wana wa Israeli, Musa alipokuwa anabariki wana wa Israeli. Kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Asheri. Wangapi wanafahamu Asheri? Asheri alikuwa ni mtoto wa kijakazi wa Yakobo. Asheri kwa asili asingetakiwa abarikiwe, kwa sababu alikuwa ni mtoto ambaye alizaliwa kwenye kipindi kigumu sana. Kwa hiyo ina maana kwamba yeye miguu yake ilikuwa ni kutumikia tu ndugu zake maisha yake yote. Lakini angalia, Musa sasa akageuza ile akasema kwamba Asheri na abarikiwe. Kwa nini ametoka katika mlima mgumu? Lakini sasa mguu wake na uchovwe katika mafuta. Na achove mguu wake katika mafuta siku zote. Hebu sema jamani, hili neno ni tamu. Kumbukumbu la Torati. Nasema inapitia wapi neno? 33. Mstari wa ngapi? Mstari wa 24. Amen. Amen. Nataka nikupe leo siri ya kukanyaga mafuta, siri yake iko wapi? Na Asheri akamnena, na abarikiwe Asheri kwa watoto wake, kwa watoto na kukubaliwa. Hebu sema na kukubaliwa.
Katika nduguze, maana yake alikuwa ni mtu wa kukataliwa, na achovye mguu wake katika mafuta, makomeo yake yatakuwa ya chuma na shaba, na kadiri ya siku zako ndivyo zitakavyokuwa nguvu zako. Ina maana kwamba yeye anapochova mafuta, angalia, makomeo yake siku zote inakuwa ya nguvu. Komeo maana yake nini? Ni jamani? Ni kufuli, na nisema kufungia. Kwa siku zake zote atakapoishi yeye, nguvu zake hazitapungua. Kwa sababu ndugu zake alikuwa hamtaki. Kwa ina maana angalia, atakapokanyaga mafuta ndugu zake wanamkubali. Kwa sababu alikuwa anakataliwa na ndugu zake. Unapoona sengine kuna watu hawakutaki, kuna kitu ambacho unacho kwenye miguu yako. Yamkini miguu yako imekuwa mikavu. Miguu inapokuwa mikavu katika ulimwengu wa roho, ina maana katika ulimwengu unakuwa unakataliwa na kila mtu. Kwa hiyo unapokataliwa nguvu zako zinapungua njiani. Kuna mtu mmoja siku moja amenitokea akaniambia, nimeshajiona mara tatu natembea miguu imepauka. Yaani nimepita kwenye vumbi alafu imepauka, alafu imekatika katika. Sasa nikaamka katika mwili. Naona mguu wangu mbona uko sawa tu. Nikamwambia ulimwengu wa roho, miguu yako imeshafanya mikavu. Ukienda kokote hakuna mtu atakukubali. Upate kibali mahali popote. Hata ufanye kazi gani, upate kibali. Kwa nini? Tayari katika ulimwengu wa roho umeshakataliwa. Na kuna watu wamekuuza labda, aidha ndugu zako au kuna watu wa karibu. Okay, cha kufanya tufanye maombi ya kuchova mafuta siku tatu. Siku ya tatu alipomaliza ile siku tatu, angalia, akajikuta miguu yake imekuwa laini sasa, imekuwa mitakatifu, akakubalika kila mahali. Na alikuwa anakataliwa na kila mtu. Sema Mungu nisaidie. Kuna vita vingine unapambana navyo, kumbe kuna watu wamekuwekea habari mbaya. Miguu imeshakaushwa siku nyingi. Kwa ukibeba habari mbaya, yani habari njema wewe inapukutika dakika moja, dakika moja, yani kuwa na amani tu dakika moja imeshatoweka yote. Mpaka unasema hii amani imeenda wapi? Kumbe kuna habari unabeba, habari si ya kwako. Miguu ya mtu inabeba kitu gani? Wangapi wameshaona ndoto miguu yao ikoje? Wameshaona labda kama wamepauka, nyosha mkono juu. Ya kumbe hujawahi kujijua. Leo jiombee leo. Nataka leo jiombee miguu yako imebeba nini? Unajua saa ingine unaomba Mungu naomba nibariki. Ah, abarikiwe nani? Miguu inabeba nini? Miguu yako ikoje? Na kuna mmoja alikuja kwa Yesu hapa nikamwambia una miguu ya kwato. Sasa akasema nimeshaota natembea mguu wangu ni wa kwato kabisa, alafu natembea namna hii. Alafu natembea namna hii. Ni kwato kabisa. Kumbe tayari katika ulimwengu wa roho ameshavalisha mguu wa punda. Mguu wa punda haiendagi sehemu salama, na inaenda sehemu ya utumwa. Yaani maisha yako unakuwa mtumwa maisha yako yote. Ndio maana miguu ya kwato, huwa miguu ya kwato maana yake ni miguu ya punda. Sasa punda kazi yake ni kutumikia wengine. Huwezi kutumikia maisha yako yote. Unaweza kumwajiri mfanyakazi akakutawala. Kabisa mfanyakazi anakuambia unijui wewe, sifanyi, fanya na wewe. Na unamlipa mshahara. Unashangaa kabisa. Jamani, wewe unamlipa mshahara mimi. Alafu unanitukana. Inakuwaje? Miguu yako ni ya punda. Huwezi kuajiri mtu. Unasema huyu ni pepo, ni sio pepo. Shida iko kwako. Kuna mmoja siku moja akaniambia, yaani nimemleta mfanyakazi hapa ananitukana. Alafu anapandisha mabega. Na mimi nimewafukuza wangapi? Nimewafukuza wengi. Nikamwambia una mguu wa kwato. Akasema mbona miguu yangu? Nikamwambia omba uone. Alipoomba siku ya tatu, siku ya nne, akaona miguu yake imepauka na miguu ya punda. Huwezi kutumikiwa. Wewe ni mtumwa. Anakuambia wewe una mguu, nenda wewe kachukue. Wewe una mguu, nenda. Una mkono na mguu, nenda. Wafanyakazi wanakuambia eti, mfanyakazi. Ukimwambia wewe, anakuambia wewe unijue, nitakuzaba. Mfanyakazi. Kama unasema mimi ndio namlipa, analipa yeye. Na mshahara anakuambia weka haki yangu hapa, na anafanya anavyotaka. Na umeshakutana na hicho kitu? Katika ulimwengu wa roho una mguu wa kwato, una kwato. Komboa miguu yako, uone una mamlaka. Mwambie wewe, ndio, nimesikia. Na mfanyakazi sasa siku moja, mfanyakazi uliye nao sikwambii watese, lakini hata siku moja mfanyakazi wako, unaweza siku moja ukajionyesha udhaifu wako. Lazima usimame. Ndio. Ukiona anasema, anakuambia wewe sikai na wewe. Wewe huna mguu wa kwato. Kule kwetu kulikuwa na mama mmoja anawatesa wafanyakazi, wafanyakazi wanalia hivi. Wewe, nimesema mama amesema. Kumbe amewateka katika ulimwengu, ana mguu wa kutawala. Sema Mungu nisaidie. Wapo na wafanyakazi nyumbani. Anakuheshimu kiasi gani? Ukimwambia fanya kitu anafanya kama unavyotaka au anafanya anavyotaka yeye? Una mguu wa punda. Leo inatoka hiyo kwato. Unapata mguu leo mzuri. Ukienda pale unasema, ah, ameingia bosi wangu. Ah, ameingia bosi wangu. Anakutetemeka. Sababu tayari ameshajua ameingia mtu fulani. Sio mtu kawaida ameingia. Sema Yesu nisaidie nitoke hapa. Vita vya kanisa imekaa kwenye miguu.
Miguu imebeba habari gani? Unakaa na miguu inabeba habari gani? Unakaa na watu wa namna gani? Sababu ile miguu imebeba habari. Lakini leo kwa jina la Yesu, utakapoingia kwenye agano la Mungu aliye hai, leo miguu yako itabadilishwa, utabeba habari njema, maana Mungu amekuita namna hiyo. Na miguu ambayo imeleta habari hii leo, imeleta nyumbani kwako, na imeingia nyumbani kwako, imeingia kwenye biashara yako, imeingia kwenye maono yako na shida yako na watoto wako na maongeo yako na maisha yako. Sema amen. Sema nitakwenda viwango vingine. Bado sijasikia. Sema nitakwenda viwango vingine. Sema kuanzia leo mguu wa kwato kwenda. Amen. Na ndio maana kwa wale ambao ni wajanja huwa unapoingia nyumbani kwako nawa miguu. Hata kama una mtu wa kunawisha, sina kina single mother, sina kina single father, watoto wanaishi wenyewe. Nawa mwenyewe miguu yako. Ndio ingie kitandani. Na watu wanakuja na kuangiza tu. Alafu anaingia kitandani, mnalala. Usiku unaanza kuota unakimbizwa na manyani na manyoka. Umeleta habari mmanyo nyumbani kwako. Sababu kuna watu wengine hata kuoga ni ngumu. Yaani kuoga ni ngumu. Yaani kuoga ni ngumu. Anakuja amechoka anaingia kitandani. Kuna kijana mmoja alikuwa anazoea, akiingia kitandani. Maana kawashi taa, maana ni bachelor. Alikuwa anajipigiza kanga, alafu anajigiza kitandani, anajipigiza alafu analala. Sasa siku hiyo akaja saa 5. Kumbe wezi wamekuja akafungua kitanda na godoro akachukua. Amezoea yeye. Anaingia nne. Alafu akaenda siku akasema akaingia kitandani akaingia pua jamani. Akapiga yowe. Akasemia. Ana bahati ubongo haijapasuka. Akasema nimekoma. Nimekoma. Hawa sitana anaingia. Hata kuna wengine namna ni baba chela. Ambaye amecheka anasema kumbe unapeleka habari mbaya. Na usipeleke habari mbaya katika jina la Yesu. Peleka habari njema. Ulipotoka ni wapi? Lazima utakase miguu. Sasa miguu imebeba habari. Huwa nikitoka sehemu yote labda ambaye si nani, huwa kwenye gari lazima yani kwanza nitakase miguu kwenye gari kwanza, alafu ndio nishuke. Nikishashuka sasa hapo, nikiingia nyumbani tayari imetakaswa. Sababu tayari utakaso imeshaingia. Habari kwenye miguu yako. Sababu kila ucho unakibeba, unabeba juu ya uzao wako. Akapana amani jamani kwa hilo. Uko tayari leo miguu yako kutoka kwenye mafuta? Uko tayari leo kutoka kwenye agano? Ayubu akasema kwamba hicho kipindi ambacho miguu yangu inapopakwa siagi, akasema wakati huo nilikuwa na furaha, wakati huo nilikuwa na matumaini. Kwa miguu yangu ilipokuwa inapakwa siagi, nilikuwa na furaha, nilikuwa na matumaini. Lakini pale nilipoacha kupaka siagi, mambo yangu yameharibika. Ayubu anasema, Ayubu 29:6. Sema amina. Sasa nataka nikujenge leo, mguu wako imebeba kitu gani? Unapobeba habari mbaya, unajikuta kabisa kuna vitu ambavyo havipiti kwako. Na kuna vitu ambavyo haviishi. Lakini leo tunaposemesha miguu yako, kuna nguvu itaingia kwako. Amen. Kuna vitu ambacho unakipata hapo leo. Kuna hatua unakwenda leo. Leo sikiliza, nimelia mbele za Bwana kwa ajili yako. Natamani uende kokote utakapoenda uonekane ni mtu wa maana. Uonekane ni mtu wa maana. Uonekane sio mtu wa kawaida. Hata kama unafanya kazi mahali kokote, uonekane upandishwe cheo. Hata kama unasoma mahali kokote, uonekane wewe sio mtu wa kawaida. Yusufu alikuwa Misri, lakini Mungu alimtukuza. Baraka ilitembea juu yake. Hata kama alioka gerezani, mkono wa Mungu ulitembea juu yake. Alikuwa kiongozi tu kokote alipoenda. Lakini wewe ni kiongozi, umeshanyang'anywa miguu. Leo naachilia uongozi wako. Hata kama kuna mtu aliyekuibia, unarudi kiongozi wako. Inarudi viongozi wako na miguu yako sasa itabeba uongozi. Sema amen. Na nimesema mwakani tunataka madiwani waliookoka, wabunge waliookoka, watu wenye vitu vya mitaa waliookoka, wenye vitu vya vijiji waliookoka. Tumechoka kuongozwa na wachawi, maiti ambao hampendi Mungu, wanatupiga usiku na mchana. Nataka walokole sasa waongoze na wao. Nani yuko tayari? Mimi hali yangu basi yeye ndiye. Nyosha mkono juu. Sema Bwana Yesu, nakuomba unipe neema yako leo, nione utukufu wako. Kama kuna mlango nimefungua peke yangu, adui akapata nafasi ya kuingia kwangu, akanibia miguu inayobeba habari njema, nikapewa miguu inayobeba habari mbaya. Leo Bwana naomba miguu yangu irudi inayobeba majira yangu halisi, inayobeba majibu ya maisha yangu. Maana kumbe miguu inabeba majira, inabeba miguu, inabeba habari njema, inabeba majibu yangu ambayo nimeomba kwa miaka mingi. Yamkini Bwana nimekaa na watu wasiopenda amani. Mimi ninapokuwa amani, wao wanaelekea vita.
Naomba unisaidie leo niende viwango vingine maisha yangu yote. Asante Yesu kwa kuwa ni mwaminifu na ni mwema kwangu.